Pale kanisani. Endapo tutafikia mahala tukatamka maneno kwako, yatakufunga. Angalia Paulo anachotamka kwa hao vijana wawili, Himenayo na mwenzake na Iskanda. Anasema nimempa shetani hao watu. Si maneno mazuri mchungaji wako anatamka maneno haya. Bwana asifiwe sana. Si maneno mazuri. Moja niliwahi kumwita hapa. Nikamwambia, wewe uliniambia umeacha mke na watoto watatu kijijini, umekuja Dar es Salaam kutafuta, mbona umeanzisha mahusiano tena? Kwa nini usifight maisha ukapanga chumba ukamchukua mke wako na watoto wako mkaja kuishi? Kwa nini unaanzisha mahusiano tena? Alinidharau. Siku ya siku tukamkamata uzinzi na yule msichana. Tulikaa kwenye baraza hapa, tukamuuliza yule msichana, kwa nini unazini na huyu? Naomba niamshie wanaolala. Ukiona mtu analala mwamshe. Na hao ndio unakuta shetani kashawatoa wasisikie hili neno, ili wakiondoka hapa wabaki wale wale. Wewe umuone wewe kalala, unamwangalia tu unamwogopa. Amsha wanaolala. Kila mmoja amwangalie mwenzake anayelala, mwamshe. Unalalaje kwenye joto kama hili? Si kama mashetani yako ndani. Unalalaje? Hivi panalalika hapa? Ina maana injili hii kwamba ndo akina Himenayo kwamba cha hubiri amalize. Unalalaje wakati wa ibada? Hivi unaelewa kweli? Kwa joto hili naweza nikalala hivi, natoka jasho hivi, naweza nikalala? Kama si pepo wachafu anakulaza kitu gani? Nikamwambia yule kijana, kwa nini umefanya hivi? Maana Roho Mtakatifu akaniambia, nilikuwa pale akaniambia mfuate nyuma nyuma, anaenda kwenye uzinzi. Kwa hiyo yeye yuko mbele, mimi niko nyuma. Anaingia kwake, nilikuwa sikujui. Na mimi naingia. Fika ndani, kaandaa msichana ndani. Nikamwambia kila siku nakuonya kwamba njia zako haziko njema, nini unafanya? Hana cha kuniambia. Kwa hiyo nikamwambia yule msichana, huyu ana mke wake mkoani na ana watoto watatu. Kama hajaweza kuona thamani ya mke wake na watoto watatu, hata wewe kuna siku atakuacha vibaya. Yule msichana aliona kwa sababu ya shauku ya kuolewa, aliniona mimi sijui. Wakaanza kuishi pamoja. Wakaanza kuwa mke na mume. Mchungaji mmoja akawachukua akawa anasali kwake huko. Hapa mimi nilimfukuza. Amezaa naye mtoto wa kwanza, mtoto yule amefikisha umri fulani, kwa bahati mbaya yule mtoto akafariki. Akampa mimba nyingine wakiwa kule kwa mchungaji. Alipompa mimba nyingine, wakati anakaribia kujifungua akasema kajitazamia kwa wazazi wao. Yule dada alipoondoka kwenda kujitazamia, yeye yule kijana akakimbia. Akashikamana na mlimama limoja likubwa, wameenda mashambani Dodoma huko ndani ndani. Yule dada amejifungua, amerudi na mtoto, amerudi pale kwa mchungaji. Mchungaji tu pale Sanga pale. Na wengine mnajua, mnamjua. Karudi pale, mchungaji anampigia yule kijana, anapokea mwanamke. Wewe mke wako amerudi, mbona hauji? Mwanamke anamwambia huyu ni mume wa mimi, arudi wapi? Maneno niliyoongea miaka miwili iliyopita yametimia mwaka jana. Kama amemwacha mkewe na watoto watatu, hata wewe kuna siku atakuacha. Nilimwambia nikiwa kwenye madhabahu. Amekaa kwa mchungaji na katoto kachanga katoka nako mikoani. Kanahitaji matunzo ya baba, kanahitaji kuhudumiwa na babake. Amekaa nako pale kwa mchungaji, wamechanga nauli, wamemsafirisha Dodoma na Bukoba. Yule msichana Bukoba, bibi unamjua. Karudi Bukoba, maneno yangu niliyoyasema anayakumbuka. Mchungaji ananipigia simu, anambia yule kijana, bwana hata huko ameharibu. Namuuliza ameharibu nini? Kama sijui. Anambia huku alimtuma, alimwambia mke wake akajitazamia nyumbani. Alipoenda nyumbani na yeye ameondoka hapa, ameoana na limama limoja huko mashambani. Mke wake amerudi, mimi nampigia simu, amempa simu yangu mimi mchungaji, anampa simu yangu, anampa simu yake hawala. Moyoni nasema hujui. Haikuanzia hapo.
Familia. Bwana asifiwe sana. Dhambi ni mbaya. Unapopata mahala ambapo wanakuongoza katika njia ya haki, hebu jaribu kwenda hivyo. Unaposema makanisa ni mengi, nitaenda tu, ndicho alichosema yule kijana, tutaenda kwa baba askofu, mchungaji asitubabaishe, twende kwa baba askofu, tutasali kwa baba askofu. Wakaenda kwa baba askofu, baba askofu akawa mume wa yule mke wake. Kijana akahama mji, akamtafuta mchungaji wake, akampigia simu ya machozi, anamwambia baba mchungaji, yaliyonikuta ni haya, nipoteza mke, nipoteza kazi, niko mwenyewe, ninatafutwa kuuawa. Mungu ameninusuru mara mbili, najua kwa maneno yako, naomba nipate nafasi nyingine nirudi kanisani. Nimetambua makosa yangu, nimetambua niliyoyafanya, naomba nafasi nyingine nirudi kanisani. Kwa hiyo tunaposoma barua hizi, nyaraka hizi za Paulo, hebu zikufundishe kitu. Usiwe Himenayo na Skanda waliokuwa wanamkabili Paulo, kama Timotheo wa pili tuliosoma asubuhi sura ile ya 4 mstari wa 14 na wa 15. Paulo anamwambia Timotheo, jihadhari na Iskanda, ameonyesha ubaya mwingi kwangu. Mchungaji anamtadhalisha mtoto wake wa kiroho, jihadhari na mshirika mwenzako, ni mbaya sana. Lakini angalia Paulo anachosema, anasema Bwana atamlipa. Usifikiri Bwana hatamlipa. Bwana atamlipa. Paulo amemaliza hivyo, anasema jihadhari naye, maana huyo ameyapinga mafundisho yetu, ameonyesha ubaya mwingi sana kwangu, lakini Bwana atamlipa. Na anasema wakati wote hakuna aliyesimama, yani kwa ubaya wa Skanda na Himenayo walipandikiza maneno mabaya kwa kanisa, hata Paulo akaonekana amebaki peke yake. Anasema lakini Bwana alisimama pamoja naye. Kuna mtu anaweza kaongea ubaya wa mchungaji, kanisa nzima likamwona mchungaji hafai. Kuna mtu anaweza kaongea ubaya wa mama mchungaji, kanisa nzima likamwona mama mchungaji hafai. Lakini kama Mungu yuko na wale watumishi, bado kazi yake itaenda. Lakini kama wale watumishi watatamka neno juu ya huyo mtu, kama Paulo alivyochoka sasa, ikabidi atamka, anasema Bwana atamlipa. Usifikiri Bwana hatamlipa. Na malipo ya Bwana ni mabaya. Ni bora upigwe na shetani. Daudi anasema kwenye Zaburi, ni bora nipigwe na shetani. Ni bora, anasema mikono yako inaua. Kwa hiyo Bwana anapofanya vita na wewe, utaomba kwa nani? Kwa sababu tunapopambana na shetani, si tunaomba kwa Bwana, si ndio? Unapokabiliana na nguvu za giza, si tunalitia jina la Bwana. Ugomvi wako umesimama na Bwana, utamwitia nani? Ndio yule kijana anapewa nafasi ya tubu. Anajua alichokifanya, anajua kilichomleta pale polini. Anasema Mungu, nipe nafasi nyingine. Nimejua makosa yangu. Nilikataa na kupuuza sauti ya watumishi wako. Kwa rehema ile Mungu akampa nafasi nyingine. Kama umeamua kusali, jitenge na kitu kinachoitwa dhambi. Kama hujaamua kusali, usidanganye, Mungu hazihakiwi. Usiigize kukusanyika na watu wa Mungu kama unajua njia zako bado hutaki kuziacha. Tunapokea wenye dhambi kanisani, tunakataa kudumu katika dhambi. Uje mwenye dhambi, sikia neno la Mungu, tubu, baki mwingine, uwe donge jipya. So unakuja kanisani mwenye dhambi, mwenye njia za ajabu, unataka udumu kanisani katika njia zile zile, ni hatari kwako, ni hatari sana. Hatukatai kabisa wenye dhambi kusali, tunawakaribisha. Hata maombi yetu ya Ijumaa mkesha juzi, kuna kikundi nilikiambia ombeni ibada ya Jumapili, si ndio? Nikasema hasa wale ambao hawajaokoka waje kanisani. Lengo letu wanapokuja wasiookoka wasikie neno la Mungu, watubu, wageuke, wawe chachu mpya, wawe donge jipya. Si upo kanisani mwezi wa kwanza wewe ni yule yule, mwezi wa pili wewe ni yule yule, Mwaka unaisha, wewe ni yule yule, njia zako ni zile zile, tabia zako ni zile zile. Hatari sana, hatari sana. Unapoona ninahubiri, wakati mwingine ni udhihirisho mtupu wa Roho Mtakatifu. Hata akili yangu haifanyi kazi. Mungu anasema na moyo wako. Wewe mwenyewe ni shahidi, unazijua njia zako, unajua maisha yako. Hakuna hata mmoja dhamiri yake isiyomshuhudia kile anachokiishi. Kila mmoja dhamiri inaongea ndani yako kwamba njia zako si sawa. Unajua namna unavyoenenda. Na mimi sifuatwi na watu tu Dar es Salaam, ishara kwamba Mungu yuko na mimi. Hata nikienda kokote, sehemu yoyote nitakayofika, ndani ya siku mbili moja, wagonjwa wanaanza kuja. Hata najiuliza ni nani kawaambia hapa? Watu wanakuja na matatizo mazito, na nimeona Mungu nikiweka mikono yangu juu yao wakipona. Nimeenda hata juzi kwenye sherehe ya dadangu, nikasema tuende hadi kule kijijini tulikozaliwa. Nilishindwa kujificha ndani, wagonjwa wamejaa hapo nje, wananieleza vitu vizito. Ni ishara Mungu yuko ndani yangu. Kwa hiyo Mungu huyu ambaye yuko ndani yangu anakujua wewe, anaongea na wewe, anazijua njia zako. Mbali ya kukuonyesha dunia ilipofikia, nilishawahi kufanya hata hesabu zile za kibiblia kwamba siku moja sawa sawa na siku 1000, nikakuonyesha. Lakini wakati mwingine nashangaa maarifa haya ambayo Roho Mtakatifu anayaleta, lakini bado hali ya kanisa haiko sawa. Nguvu ya ukengeufu ndani ya kanisa ni kubwa sana. Unaweza kumwambia mtu kitu leo, baada ya muda fulani anakirudia hicho hicho, baada ya muda fulani anakirudia hicho hicho. Ni ishara ya kiburi kwamba sinibabaishe na mimi sasa najielewa. Akinisumbua makanisa si yako mengi. Hata huyu Himenayo na Iskanda walishamwona Paulo ni kikwazo cha maisha yao. Wakaona huyu mzee ni kila siku yeye anatuhubiria mambo ya mbinguni tu, atuache. Paulo anamwangalia Timotheo, anaona Timotheo bado ana moyo wa Mungu ndani yake. Anamwambia, mwanangu, jihadhari na huyu. Hao watu si wazuri kwetu, wameyapinga sana maneno yetu, lakini wameonyesha ubaya mwingi. Anasema wakati ule nilisimama peke yangu, wote waliniacha. Ubaya mwingi Iskanda ameuonyesha kwangu na kutadhalisha, jihadhari na huyo mtu, lakini Bwana atamlipa. Na anawawekea kinga wale wengine, Bwana asije akawapiga. Anasema hawa wengine najua Bwana atawasamehe, lakini Iskanda na Himenayo Bwana atawalipa. Himenayo, tafsiri ya jina hiyo Himenayo na Iskanda walikuwa ni wajeuri. Alikuwa na kazi ya kufua shaba. Unajua leo tungesema wale watu wa madini madini, ana hela za madini. Alikuwa mfua shaba, ana hela madini, mgodi umetema. Kwa sababu watu wanaangalia sana vitu vya mwilini. Bwana asifiwe sana. Sema ana hela huyu. Kwa hiyo akiongea anasikilizwa. Anaposema msimfuatishe Paulo, anatusumbua huyu, mwongo huyu, kila siku dhambi dhambi. Wapi? Msiyasikilize maneno yake. Wakati huo ana hela, mfua shaba. Kwenye hiyo Wakorinto, kwenye ile Timotheo wa pili 4:14 mpaka 15 utaona pale anaitwa Iskanda mfua shaba, ana hela. Akashawishi watu wakayapinga maneno ya Mungu aliyokuwa anaongea Paulo, wakamwona Paulo si lolote si chochote. Lakini Paulo anasema Mungu atamhukumu. Si maneno mazuri mchungaji aongee neno kama hili kwa mshirika, si maneno mazuri. Sisi tunatakiwa tuwe faraja kwa kanisa, kwa baba wachungaji, kwa mama wachungaji. Sisi kama kanisa tunatakiwa tuwe faraja kwa wale wanaotuongoza, kama neno la Mungu linavyosema, watiini wanaowaongoza, maana wao watasimama kutoa hesabu yenu. Unajua kutoa hesabu eh? Maana yake tutakuwa mawakili wa kuzungumza mbele ya Mungu kwa kile ambacho wewe umekifanya. Watiini wenye kuongoza, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Nimeona mwaka 2024 Nikawa namwambia Mungu ninasimama na neno gani? Naombea nini 2024? Akaniambia ombea ndoa. Ndoa zina shida sana. Kwa hiyo nina jukumu la kuamka kila siku saa 9, wakati mwingine mpaka saa 12 kupeleka ndoa za Shilo, za Tanzania na za ulimwengu kwa ujumla mbele za Mungu. Jambo la ajabu limenitokea juzi. Mtu mmoja amenipigia simu kutoka Singida. Anasema nimepewa namba yako baba mchungaji. Nina mke, nina watoto 6. Mtoto wetu wengine wako sekondari. Mtoto wetu wa mwisho ni mdogo wa miaka 2. Mama ameondoka nyumbani kwa sababu tu nilimuuliza kuna kitu amenunua bila kunishirikisha. Nilimuuliza tu kwa amani, mke wangu, kama ulitaka kununua hiki si ungenishirikisha? Amekasirika, amenijibu maneno mabaya, ameondoka mchungaji, na ndugu zake wamempokea na wananiambia hawezi kurudi tena huko. Kaniachia watoto 6, lakini mbaya huyu wa mwisho ni mdogo. Kila siku ananiuliza mama kaenda wapi? Mama yuko wapi? Mama kaenda wapi? Wakati nafikiri nafanyaje, naangalia hakuna ubaya niliyomfanyia mke wangu. Miaka yote tumeishi, tuna watoto wakubwa wa sekondari. Anakuja ananiacha leo. Nikakutana na mtu akanipa namba yako. Naomba mchungaji nisaidie. Nimeomba jana, ananipigia simu, mchungaji amerudi tena, huyu hapa, ongea naye. Wakati naongea na yule mama, kudhihirisha kwamba Mungu alichoniambia 2024 nisimame nacho, si binadamu aliyeniambia. Yule mama neno lake la kwanza akaniambia, baba mchungaji, ni Mungu tu amenirudisha. Mtu ambaye hasali kumtaja Mungu ni vigumu sana. Ni Mungu tu amenirudisha. Kumbe ulikuwa unatuombea. Kwambia mwenzako aliniambia. Nikasema nitasimama niombe. Sema basi Mungu amefanya, nimerudi. Iko nguvu leo imeachiliwa kwenye maeneo ya ndoa. Ndoa zinavunjika kila leo. Watoto wanaachwa yatima, watoto wanaachwa wanalelewa na bibi, wanalelewa na baba, wanalelewa na mama. Kuna vurugu kwenye eneo la ndoa. 24 Mungu akaniambia simama na hiyo. Sio ndoa za Shilo tu, za Tanzania, za Afrika, za ulimwengu mzima. Kwa hiyo nina jukumu hilo. Sasa unasimama kuomba, unakatisha usingizi, unasimama kuomba. Alafu wale ambao wanatakiwa wawe faraja kwangu, unakuta wanakuumiza. Ndio anasema watiini wenye kuwaongoza, maana wao wanakesha hawalali kwa ajili ya roho zenu. Bwana asifiwe sana. Kama nasimama namna hii kuomba, alafu wewe unaniumiza, unafikiri nikitamka neno halitakupata? Unafikiri Paulo haya anayetamka alikimbilia tu kutamka? Inawezekana alimuonya sana huyu Iskanda na huyu Himenayo, lakini walishupaza shingo zao. Akaamua kusema, Himenayo na Iskanda nimemkabidhi shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo nakuonyesha si kwamba umenifanyia ubaya, si kwamba kuna ubaya umefanya. Ninahubiri kile ambacho Mungu anataka ukijue. Maana saa hizi tulipofikia tuna wimbi linalozunguka, mara leo kanisa hili, mara kesho kanisa hili, mara leo kanisa hili, mara kesho kanisa hili. Hawataki kukaa chini ya wachungaji wanaowaonya. Wanataka mahala ambapo watahubiriwa kama wao wanavyotaka. Kwamba hapa hawaonyi dhambi, hapa wanabariki tu, hapa ndio nitakaa. Na mbaya zaidi wanataka maisha yale ya dhambi, yani aje nayo mpaka kanisani, avae nguo fupi kanisani, awe mlevi na bado tukae naye kwenye ushirika, awe na njia zake za ajabu na bado tukae naye kwenye ushirika. Hapa nikikubaini lazima nikuondoe. Kwa viongozi wetu wa kiroho, ili baraka za Mungu zipate kutukalia, ili baraka za Mungu zikae ndani yetu. Mungu awabariki. Nimeacha maandiko machache, moja, mbili, mawili, matatu. Tayamalizia Jumanne. Simama kwa miguu yako. Simama tu kwa miguu yako, usikunje kiti. Na kuna jambo nataka tulifanye.